Na mimi sasa acha ni focus kwa kukula na kujenga mwili yangu.
Mm.
Vitu zingine hapana, na kuhudumia Kenya. Pia mimi kama afande lazima nishikeshike hapa vijana wenye wanaiba na lakini hii maneno ya mapenzi no.
Mm. Mm. Na je, afande Wapi? Because kuna watu hapo pia wameathirika na mapenzi kama wewe. Pia kuna afande kama wewe pia wako kwa hiyo shida kama zako, wameheartbreakiwa, wengine wamepata mpaka life wakiwa wamelala. Unaweza waambia aje?
Ah, mimi kitu naweza kuambia, kitu ya kwanza wewe mwenyewe jipende, focus you put first ndio ukuje uchukue.
Mhm. Mm.
Kama unaamua kuchukua mtoto wenyewe, maybe unaweza kaa huwezi kaa bila mapenzi, lakini ukiamua kuchukua mtoto wenyewe, make sure kwanza wewe mwenyewe umejiweka first, weke mbele ndio sasa hii mambo zingine zikuja.
Mhm. Mhm.
Hata in case sasa hata akienda, unajua hivi hizi vitu za kuanga, wewe umeingia kwa mapenzi, unaweka msichana wenyewe mbele, umempatia kila kitu, ndio inafanyanga unapata watu wanakuwa na heartbreak, watu wanajua, watu wanajinyonga.
Mm.
So wewe kama pale, mimi naweza kuadvise kwanza wewe jipende, jiweke first, jihudumie wewe mwenyewe, then wewe akuja akuwe kama second. In case akitoka, uko sawa, unaweza move on.
Mm. Eh.
Yeah.
Tunasema ya kwamba mwenyewe ujipange kwanza, wewe mwenyewe jipende.
Wewe mwenyewe kwanza.
Kujipenda ni wewe mwenyewe ujipende kwanza, ndio hii ingine kuja baadaye.
Yeah.
Sasa hii msichana ukimpata saa hii unaweza mpenda 100%?
Ah, 100, we 100%? Hapana. Mimi nitampenda 10%, 90 ni yangu.
Eh?
90 ni insurance yangu.
Eh.
10% hiyo nitampatia. Yeah.
So unampenda na, unajipenda 90 alafu 10% ndio yake.
Yeah, 10% sasa ni ya mrembo, 90 ni yangu mimi mwenyewe. Hiyo zingine kwa sababu ana mtoto mwenye ula kumbuka huyo dem amezaliwa na watu wengine, amelelewa na watu wengine, hujui venye amelelewa. Sasa mbona nimpatie hata around 50% ya nini? Hapana.
Weh! Hii yako ni kali, hiyo gari hii yako ni noma sana mazee, nimefurahi sana afande Wapi mazee, na najua mbesa msemaji mwenye amenitazama pale anasikia afande Wapi nini ushauri wako. Ushauri wako ni mwema by the way. Wanasema ya kwamba ukitafuta msichana, before utafute msichana, jipende wewe mwenyewe kwanza. Ukishajipenda ndio upende mtu mwingine. Maana watu wengi wanaingia kwa mahusiano, unasikia kesho wame heartbreakiwa. Hiyo inaweza fanya nini? Unapata afande mtu ameingia sahi kwa mahusiano, unapata kesho ameachana. Hii inakuanga nini? Ama unapata mtu amefunga leo harusi, kesho ameachana.
Sasa unajua siku hizi kuna mambo ya kucheat na kuna mambo ya kugongewa.
Mm.
Maybe unaweza pata hawa watu sasa akili yake bado iko tu pale anafikiria kugongana na kugongewa. Ndio maana unapata wameingia kwa mapenzi leo bado hajasettle, anafikiria venye atapata pale Ochieng, atoroke na Ochieng.
Mm. Mm. Mm.
Unapata pale dem jamaa mwenyewe ako pale anataka kuona Anyango, atoroke na Anyango. So ni ile tu ile trust issues, ushaelewa.
Mm. Trust issue ndiyo anafanya.
So wacha nikimbie, niko kazi, naona mdozi ananiita.
Yes, yes, yes. Sawa, nimeshukuru sana afande Wapi. Hapa tumekuwa na afande Wapi mazee kwa show, na najua ya kwamba mambo iko shwari, mambo iko sawa. I hope kila mtu ameisikia vile mambo vile ameongea, amesema ya kwamba jipende wewe mwenyewe kwanza ndio uweze kupenda msichana, na ukipenda msichana upende na 10.